Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote. Naam, tunaendelea kupeana taarifa za hapa na pale kufuatia kifo cha mkurugenzi wa mashirika ya kipapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, mpendwa sana Baba Padri Timothy Nyasulu Maganga ambaye ametutoka jana majira ya usiku. Na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba taarifa za msiba huo ni kwamba msiba utakuwa katika parokia yake kule Kilamba Mbagala, na Jumapili saa 10 majira ya saa 10 za jioni mwili wake utachukuliwa kutoka hospitali ambako umewekwa mochwari na kupelekwa moja kwa moja katika parokia ya Kilamba kwa ajili ya maombolezo na mkesha, ambapo waombolezaji na waamini mbalimbali ambao watajitokeza hapo watakesha na mwili huo katika parokia ya Kilamba kule Mbagala, na baada ya hapo watakesha na mwili huo asubuhi, na baada ya hapo safari ya kuelekea katika kituo cha hija pale Pugu kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya kumwombea na kumwaga na kumzika katika eneo hilo la Pugu itafanyika. Kwa hiyo shime mwanautume mishonari mwenzangu, Mkristo Mkatoliki popote pale katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ambayo ulimfahamu Father Timothy Nyasulu, taarifa hiyo ikifikie. Lakini kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, popote pale ambapo mnatamani sana kujua ratiba ambayo inaendelea kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo limetufika sisi wana Dar es Salaam na wamishonari kwa ujumla kuhusiana na kifo cha Padri Timothy Nyasulu Maganga. Hakika alikuwa mwanautume mzuri, na sisi kama MuPhilip Media Injili kwa wote tunatambua kazi kubwa ambayo ameifanya marehemu Padri Timothy Nyasulu Maganga katika kazi hiyo ya uinjilishaji kama misionari namba moja katika kuhakikisha kwamba kazi hizi za kumtangaza Kristo na kutangaza imani zinafanyika katika nyakati mbalimbali. Na mara ya mwisho tumeonana na Padri Nyasulu Maganga marehemu huyu, tumeonana pale Msimbazi Center katika semina ya mwaka wa Jubilei 2025 kwa walezi wa Utoto Mtakatifu, ambapo pamoja naye alikuwepo Mwashamu askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mwashamu Lamek Stefano Musomba OSA, ambaye yeye pia alikuja kwa ajili ya kufungua semina hiyo. Lakini pia alikuwepo mkuu wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Clement Kihio, pia naye alikuwepo. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo, na tujitokeze kule Kilamba kwa ajili ya kukesha na baba yetu tukimwombea katika usiku huo, na pia tujumuike katika misa ya kumwombea pale na kumzika pale kituo cha hija Pugu. Poleni sana wamishonari, poleni sana wanajimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, poleni sana umoja wa mapadri Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.